Akhi, ewe ndugu yangu, lan tanala alilma illa bisittatin, hutaipata elimu wewe isipokuwa kwa mambo sita, ay bisittat umur. Illa bisittatin, hutaipata ilmu isipokuwa kwa mambo sita. Haya mambo sita ukiwa nayo elimu utaipata. Saumbika an tafsiliha bibayan, nitakueleza upambanuzi wake kwa ubainifu, nitakuwekea wazi kila kitu katika hivi vitu sita nitavitaja. Kitu cha kwanza, dhakaun, uwerevu. Ukiwa mtu balid, una upumbavu wa akili, mjinga mjinga hivi, yani upumbavu umekujaa, akili yako haiko sawa sawa, huwezi kupata elimu. Elimu inataka mtu dhaki, mtu ambaye akili yake imechangamka, sio akili imelala. Umenielewa? Kwa dhakaun, ikiwa dhakaa ni Allah humpa mtu, kila mtu amepewa kiasi chake cha dhakaa, na kuna watu wamepewa tunu ya dhakaa ya werevu na maarifa, lakini wameyatumia vibaya, hawakujishughulisha na ilmu. Maarifa yale yakaondoka. Maarifa kama hayakuchochewa na ilmu na masaili ya kiilmu ikachangamshwa, yanalala, yanapungua, yanapungua, yanapungua. Lakini kama yangekuwa yamechochewa na ilmu, maarifa yanazidi kukua na kukua na kukua na kukua. Tabaki mjanja mjanja tu kusema hivi na nini, lakini sasa huna lolote katika ilmu. Uweza kujibu hivi, ukatoa hivi, ukajibu vile, lakini huna elimu. Watoto wadogo katika elimu waweza kukubabaisha. Kwa nini? Kwa sababu ile dhakaa yako ile haikutengenezwa kwa misingi ya ilmu. Kwa hiyo jambo la kwanza ni dhakaa. Jambo la pili, wa hirsun, pupa. Elimu inataka mtu awe na pupa, uiparamie, uipapatikie ile elimu, uwe na pupa nayo. Elimu inataka namna hiyo. Usije ukaona tu itakujia tu ukikaa yaingia tu. Wewe ipupie ile ilmu, uwe na pupa nayo. Wajtihadu, na jitihada, uwe na bidii. Elimu yataka bidii. Mambo mangapi hayo? Mambo matatu. Wabulghatun, na chakula. Chakula cha kuweza kusimamishia maisha yako na mwili wako ili afya yako imarike. Yaani sije ikawa tena afya yako iko legelege kwa sababu hupati lishe bora. Kwa bulgha wa suhbatu ustadh, na kusuhubiana mwalimu. Sasa ustadh yule mwalimu kukusomesha awe anakupa miongozo, kusuhubiana naye. Wa tulu zamani, na zama ndefu na urefu wa zama. Elimu haitafuti muda mfupi bwana. Mimi nimesoma bwana, nimekaa miaka 9, nimekaa miaka 8. Kwani mingi? Si darasa la 7 tu hapo. Yaani hapo umesoma chekechea miaka 2, umesoma mpaka darasa la 7 pia hujamaliza. Ndio umesoma sana. Mimi bwana nimekaa miaka 8. Darasa la 7 hujamaliza. Uko la 6 sasa. Si ndio hivyo? Yaani kama ni kule skuli wewe umesha darasa la 6, maana umesoma chekechea miaka 2, KG1 na KG2, ukaanza darasa la kwanza. Sawa? Umefika darasa la 6 ndio miaka 8. Sasa mbona umefika darasa la 6 tu alafu ujifanya professor? Kule miaka 8 si kitu, lakini huku utakaohesabu mingi kweli kweli, miaka 8 si kitu, hamna kitu hapo. Sawa, kama ndo waanza sasa, hamna kitu, darasa la 6 tu. Tena hapo hujafeli darasa la 4. Umenielewa? Sasa wewe hesabu utakayohesabu, alafu uangalie kule skuli ni miaka mingapi, darasa la ngapi? Kumbe watupiga kelele miaka, kumbe uko form 2. Kwa hiyo swala la elimu linataka nini? Tulu zamani, muda wa kusoma kipindi kirefu, kuna mambo mengi ya kusoma. Wakati kumbe kule ulimaliza miaka 17. Umemaliza kwa miaka 17, umefika darasa la ngapi hapo? Form 6, 17. Hata chuo hujakwenda. Kwenye elimu wataka shortcut, miezi 6 tu umekuwa bingwa. Itawezekana vipi sasa mambo haya?
Haiwezekani. Kwa hiyo katika mambo muhimu kabisa ambayo yanahusiwa kwa talib ilmi ni kulazimiana na shekhe, lakini katika miongoni mwa hayo pia ni tulu zamani. Ili nimelirefusha kidogo, nimelichomekea, lakini ilikuwa nataka suhbatu ustadh. Jambo bila ya kuwa na shekhe haliwezi kuwa katika jambo la ilmu. Man dakhala wahdahu kharaja wahdahu, wenyewe wanasema atakayeingia peke yake hali yako peke yake, atatoka hali yako peke yake. Huwezi kufanikiwa shekhe. Elimu imekaa katika mitego na lugha. Kuna mambo yako wazi, lakini mambo mengi yanatatiza. Ni lazima upate mtu wa kukufafanulia fani baada ya fani, ilmu baada ya ilmu, kitabu baada ya kitabu. Kuna hili, kuna hili, na katika kila fani utasoma misingi yake na taratibu zake za kukuwezesha kujiendeleza. Lakini ilmu ziko katika viwango na maratibu ambazo insha Allah tutakuja kuzitaja mara nyingine. Lakini jambo kubwa katika mambo ya msingi ni talibul ilmi kulazimiana na shekhe atakayemuongoza katika jambo la ilmu.